Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Tuko hapa na Diamond Platnumz. Watu wa sasa hivi wamemtoa Diamond Platnumz kwenye mfanano na Asake, yule Asake wa Nigeria. Sasa hivi wamemuingiza kwenye kundi la Migos. Kuna jamaa ambaye anaitwa Quavo au Quivo Hancho. Huyu ni msanii yuko pale na watu wanadai kwamba Diamond Platnumz amefanana sana na Quavo. Watu wengi sana wanadai hivyo kwamba kutokana na muonekano wake wa sasa hivi, kutokana na muonekano wake ambao yuko nao kwa sasa hivi, basi huyu jamaa inavyoonekana ni kwamba anafanana sana na yule msanii wa Migos, kundi la Migos, ambaye ni Quavo au Quivo. Sasa kuna by the way tunafahamu kwamba siku ya jana Diamond Platnumz aliingia pale kwa Haji Manara. Haji Manara bwana alikuwa anasherehekea siku 100 toka TV yake ya Manara TV imezinduliwa na kaalika pale mastaa mbalimbali. Tunafahamu Diamond Platnumz ni mtu wa karibu sana wa Haji Manara. Kwenye kila jambo la Diamond Haji Manara anakuwepo. Kwenye kila jambo la Haji Manara Diamond lazima awepo. Kwa maana yake ni watu ambao ni marafiki, wanasapotiana kibiashara na mambo mengine, au sio? Ya, kwa sasa kama kawaida Diamond Platnumz akiingia pale na crew yake ya kutosha, kina Baba Levo, kina nani, lakini pia baada ya kuingia pale kiukweli furaha ya Haji Manara ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kubwa, jamaa akafurahia sana. Diamond Platnumz aliingia 99 fulani hivi. Kama tunavyofahamu yeye bwana anatanguliza kwanza watu wengine wafike wafike wafike, alafu yeye anatokea kama surprise mwishoni au katikati pale, unajua zile ya kiingia pale basi ni fujo taflani. Watu wote wanamshangaa yeye, mpaka wasanii wenzake wanaona da, huyu mwamba mbona kama ana upepo sana huyu, ni nyota na nini, jina kubwa. So ya kiingia makamera yanamfukuzia, propushani za hapa na pale zinakuwa ni nyingi sana. Sasa muonekano wake wa jana kidogo umeleta shida. Watu wengi wanauzungumzia kwamba bwana muonekano wake jamaa ametoka kwa Asake wa Tandale. Sasa hivi mwamba anafanana sana na Quavo au Quivo Hancho wa pale Migos, kwenye kundi la Migos. Sasa hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa, hebu nadhani tuiangalia post. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Diamond Platnumz usiku wa siku 100 za Manara TV. Huyu akaja akasema basi hapo washaambizana na wenzake, ashaambizana na wenzake kwamba ukivaa hivi ndo Nyamwezi bwana. Huyu akaja akasema shule muhimu sana. Yaani imebidi nikakuangalia wewe, labda wewe ndo Mnyamwezi, kumbe ni mpumbavu mpumbavu tu. Huyu akaja akasema nikajua ni Quavo Hancho. Huyu akaja akasema yani Asake, kwamba yani Asake utakavyomuona mchana sio utakavyomuona usiku. Jamaa anabadilika badilika kweli, ndio maisha ya kistaa yanavyotakiwa. Huyu akaja akasema nao sio Asake, nao unaweza kumuita Hancho. Yakaja akasema Quavo wa Tandale. Yakaja akasema Diamond Platnumz, Diamond Hancho. Yakaja akasema kwamba kama kawa, yani huyo ni Quivo mwenyewe. Yakaja akasema jamani Manara TV sinzi mwaka juzi imekuwaje na kamilisha siku 100 leo. Yakaja akasema sijapenda huo mwonekano kama kibaka. Haya bwana. Huyo akaja akasema kwamba ila Manara mtu mzima kiazi sana, anavyojichezesha chezesha hapo kama mtoto wa miaka 20, kumbe linakaribia retirement age. Huyo akaja akasema huyu jamaa Huyu jamaa ana sura ngapi hivi? Mimi mbona aga simuelewi. Ametoka kwenye Uwasake sasa hivi yuko kwa Quavo wa Tandale. Akaja akasema Quavo wa Tandale. Akaja akasema da, mbona hazeki? Akaja akasema we, hebu muone sura yake, acha kuongea kinafiki, mwamba kazeka kabisa huyo. Akaja akasema ila Manara jamani kama nguru. Akaja akasema Diamond Quavo. Akaja akasema Simba Hancho. Akaja akasema kwamba kajivalia zake Spider, vaa wewe. Akaja akasema kwamba wengine wanapenda kuoa kwamba kuona tunavyochekacheka sijui kwa sasa kwamba Chivu Hancho. Akaja akasema kama Offset yani, kwa sasa kwamba mapigo ya Quavo na Lil Durk. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila vitu vingine jamani, kwa sasa kwamba huyo sio Baba Leo kweli, kwamba huyo sio Baba Levo kweli pembeni ya Manara. Huyo akaja akasema ukiagiza Quavo kikuu ukiagiza Quavo kikuu. Yeye akaja akasema Quavo Tandale, Quavo Tandale, kwa sababu kwamba mbona kama chizi jamani. Huyo akaja akasema kwamba Lion Hancho, kwa sababu kwamba Quavo Platnumz. Huyo akaja akasema kafanana na Hancho, kwa sababu kwamba Quavo mwenyewe, kwa sababu kwamba jamani, si kwa ubaya, lakini mwamba amefanana sana na Quavo, kwa sababu kwamba sio Asake tena ni Quavo, kwa sababu kwamba jamaa kafanana sana moja kati ya wasanii wa pale Migos. So yeah, watu wamemfananisha sana na Quavo, mfananisha sana na Quavo. Mwingine pia akaja hapa, huyu hapa mwingine pia anasemaje huyu? Anasema kwamba jamaa ni Quavo mtupu. Mwingine pia akaja akasema kwamba da, hilo ni jini aisee, kwamba hilo ni jini, asuke au apake kinyesi kichwani, lakini bado watu tutamuona ni sawa tu. Kwa sababu kwamba sasa Diamond Platnumz anamuiga Quavo wa Migos, anasema sio Asake tena, anasema kaka na heka heka huyu. Sasa kwamba mbona kama kaeuka sana jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anajifanya Offset. Mwingine pia akaja akasema Mondi kama Bad Boy, kwa sababu kwamba au Offset jamani, kwa sababu kwamba anataka kuwa kama Bad Boy, kwa sababu kwamba anafanana sana na Medusa. Huyu akaja akasema kweli hata wapendezi. Mwingine pia akaja akasema Mondi fungua hayo marasta hayajakupendeza bwana. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.